Inawashikilia watuhumiwa watano: Gerard Masanja miaka 31, meneja wa kampuni ya LBL Mbeya, mkazi wa Nsalaga. Wa pili ni Safina Mwamwezi miaka 23, sekretari mkazi wa Ituha, na watatu ni Eda William miaka 29, mkazi wa uwanja wa ndege wa zamani. Yohana Mkinda miaka 29, mkazi wa Tukuyu. Maklini Sinkala miaka 23, mkazi wa Nsalaga, kwa tuhuma za kujihusisha na biashara ya upatu mtandaoni bila kuwa na kibali. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya lilipata taarifa za uwepo wa kampuni iitwayo LBL Mbeya Media Limited inayojihusisha na biashara ya upatu mtandaoni, na ndipo Februari 18, 2025 ilifanya ufuatiliaji kwa kushirikiana na maafisa kutoka Benki Kuu ya Tanzania tawi la Mbeya na idara nyingine ambazo walifika maeneo ya Mwanjelwa jijini Mbeya karibu na duka la nguo liitwalo Vunja Bei zilipo ofisi za kampuni hiyo na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa watano akiwemo meneja wa kampuni hiyo. Watuhumiwa kupitia kampuni hiyo wamekuwa wakijihusisha na biashara ya upatu mtandaoni kwa kueleza kuwa wamekuwa wakituma link maalum ya wateja ili kujiunga mtandaoni na kisha wateja hutakiwa kulipa fedha kuanzia shilingi 50,000 hadi shilingi 540,000 na kutakiwa kuangalia matangazo ya movies mbalimbali zilizowekwa kwenye platform hiyo kwa madai kwamba watapata faida baada ya kuwekeza fedha zao kwa kipindi fulani. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa kampuni ya LBL Mbeya Media Limited imekuwa ikikusanya fedha kwa kutumia mtandao kutoka kwa wananchi pasipo kufuata taratibu zozote za kisheria.
Naitwa Graceana Bemeye, ni meneja uendeshaji Benki Kuu ya Tanzania, lakini leo nakaimu nafasi ya mkurugenzi wa tawi. Benki Kuu ya Tanzania ina majukumu mbalimbali ambayo imepewa na serikali, likiwepo jukumu la kwanza linalohusu masuala ya kiuchumi, kuna masuala ya kuchapisha fedha, lakini pia ina majukumu mengine, mojawapo likiwa ni kuhakikisha kwamba inatoa leseni kwa ajili ya taasisi zote zinazofanya kazi za kujihusisha na masuala ya fedha. Na baada ya kutoa leseni, na maana taasisi husika ndio inaruhusiwa sasa kuendelea na biashara yake. Kwa hiyo tunavyozungumzia taasisi ya fedha ni tunazungumzia taasisi au kampuni yoyote ambayo imepata leseni kwa ajili ya kufanya biashara ya fedha. Na biashara hizi zinakuwa labda kupata mikopo, kuwekeza amana au kufanya biashara nyingine, kubadilisha fedha. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba lazima taasisi au kampuni ambayo inahusika iwe imepata leseni. Ni kinyume na sheria kufanya biashara bila kuwa na leseni. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunawashauri wananchi kwamba wahakikishe wanavyofanya biashara wanafanya na kampuni ambazo tayari zimepata usajili kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Kutokana na yaliyotokea, kuna sheria ambazo ziko ambazo zinakataza biashara ambayo inafanyika kinyume na sheria, na biashara moja na sheria mojawapo ni sheria namba 171A ya kanuni za fedha sura namba 16 ambayo ilifanyiwa marekebisho mwaka 2022. Sheria hii inakataza kuendesha biashara ya upatu, na kama tulivyosikia biashara ambayo ilikuwa inafanyika ni kama ina mfumo huu wa upatu. Kwa hiyo sheria hii inakataza. Sheria nyingine ambayo inakataza ni kujihusisha na biashara kuweka amana pasipokuwa na leseni ya Benki Kuu ya Tanzania. Hiki ni kifungu namba 6 cha kwanza 1(2) cha sheria ya Banking and Financial Institution Act ya mwaka 2006. Kwa hiyo hii inakataza kufanya biashara ya kuwekeza fedha bila kuwa na leseni. Alafu biashara nyingi, kifungu kingine ni kifungu namba 5 na 14 cha sheria ya mfumo wa malipo ya fedha ya mwaka 2015. Hii pia inakataza kufanya biashara bila kuwa na leseni ya Benki Kuu. Kifungu kingine ni cha namba 12 cha sheria ya utakatishaji wa fedha ya mwaka 2022. Hii pia inakataza kufanya biashara bila kuwa na leseni.
Kwa hiyo kwa maana hiyo, kama utafanya kwa kutumia biashara bila kuwa na leseni, kifungu hichi kitakubana katika utakatishaji wa fedha.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linatoa wito kwa wale wote wanaosafirisha na kufanya biashara hii ya upatu au utapeli kuacha mara moja, kwani endapo wataendelea, jeshi la polisi litawafikia popote pale walipo na kuwakamata na kuwafikisha mahakamani. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linapenda kuwasihi wananchi wafanye biashara halali za kuwapatia kipato na sio hizi haramu za dawa za kulevya, utapeli na nyinginezo.